Nimetumwa nilijibu. Swala lenyewe ni hili: ni wakati gani huisha eda la kufiliwa? Eda la kufiliwa humalizika wakati gani? Sawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuambia, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wale wanaofiliwa katika nyinyi na wanaokufa katika nyinyi na wakawata wake, yani wakawacha wake zao bado wako, basi wale wanawake watailimatiza, yatarabbasna, yani watakaa wasizungumzie mambo ya ndoa miezi 4 na siku 10. Je, mume lazima huyu mume akifa tutanena amekufa saa 1, amekufa saa 2, amekufa saa 3, si ndio? Hili eda nalo kushuka lahitaji saa 1, saa 2, saa 3. Maana kuna watu wana itikadi moya wao mabarawa, hungojea za ile time kama kungojea mwezi. Baba yetu alikufa saa 6 usiku, watangojea saa 6 usiku. Na Waswahili, kuna Waswahili wengine wako wafanya yao, si huyu Wabajuni fanyayo? Jamani, ni Qur'ani imetuambia ni miezi 4 na siku ngapi? 10. Siku Kiarabu ina time ya kuanza na siku Kiarabu ina time ya kufanya nini? Hukuambiwa kwamba wajua siku imeshapangwa na Mwenyezi Mungu ni 24. Ikianza magharibi mpaka magharibi. Usiipangie wewe kwamba alikufa saa 10 mpaka saa 10, alikufa saa 4 mpaka saa 4. Hii ni wewe umepanga siku, sio siku iliyopangwa na nani? Sijui mwanifahamu hapa. Kwa mfano saa 11 ya jioni, saa 11 ya alasiri, saa 12 ya alasiri, saa 12 ya alasiri mume amekufa. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? Sema leo leo mwezi kwanza Rajabu, au mfungo kwanza ile siku ya Idi, mfungo kwanza ile siku ya Idi, kabla magharibi kwa dakika 1, kabla magharibi kwa dakika 1, mume qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuko yani amekufa kabla magharibi, kufa tu, Allahu akbar, oh. Wasije watu wakaona isha tayari. Tuko hapa. Amekufa tarehe ngapi? Mwezi ngapi? Mwezi kwanza, siku ile ya Idi, Idi ya mfungo baada ya Ramadhani, ile huitwa Idi ya mfungo kwanza. Sasa huyu mke eda lake litaisha lini? Muuliza nyinyi, hamuyui? Salala. Nyinyi wote onesha mvapia hapa darasani, mmeeleza masala haya kwa kituo. Mume amekufa Idi kwanza, ile Idi, siku ile ya Idi baada ya Ramadhani, kabla ya magharibi akafa. Mkewe atamaliza eda lini? Mfungo 5 tarehe 10 mwezi 10. Mke atamaliza eda lini? Kwa sababu eda miezi mingapi? Mfungo kwanza, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne. Miezi mingapi hiyo? Tunataka siku 10. Kwa hiyo mwezi 10 wa mfungo 5 eda litamalizika. Sasa huu mwezi 10, eda litakwisha saa ngapi? Kwani mwezi 10 yaisha saa ngapi? Magharibi. Kwa hiyo magharibi ikifika ile mwezi 10 eda limefanya nini? Tuko na huku siku amepata kidogo, ilikuwa is supposed ambiwe paka ifike mwezi 10. Amepata mwezi kwanza, hakupata. Haya, twende.
Tumeona Ramadhani, tumeangalia mwezi. Lilikuwako ni Ramadhani, tukaangalia mwezi. Uangalia mwezi wa lini? Ramadhani tuangalia mwezi. Ni Ramadhani tuangalia mwezi. Bila shaka kuangalia mwezi wa nini? Wa Idi ya mfungo wa kwanza. Tumeangalia mwezi tumeuona. Kesho nini? Idi. Tumeswali magharibi, twajua hii magharibi ya kwanza sasa isokuwa Ramadhani. Tumeswali naisha saa 6 ya usiku. Mume inna lillahi wa inna ilaihi. Huyu amekufa lini? No, ha? Amekufa tarehe 1. Yani amekufa mwezi kwanza saa 6 ya usiku. Eda lake litaisha lini? Magharibi ya mwezi ngapi? 10 wa mfungo 5. Sasa watu wataketi kuingojelea saa 6. Ya nini wewe ngoja saa 6? Eda halendi kwa masaa, eda huenda kwa nini? Kwa siku. Ni makosa eda kulipeleka kwa masaa. Utakuta watu waketizia haswa wanangojea, ukwambia vipi? Ah, twasubiri time. Baba yetu alikufa kama time hii bado mtakulipua mzinga. Kwa kama nyuya na nyinyi. Eda ni siku. Amekufa mwezi kwanza, ikifika mwezi 10, ikimalizika ile mwezi 10 eda, yani magharibi ya mwezi 10 amekamilisha siku miezi 4 na siku ngapi? Tumefahamiana hapa? Haya, Ramadhani 3 mume amekufa. Ramadhani ngapi? Ramadhani ngapi? Mwajua maana Ramadhani 3? Yani tarehe 3 ya Ramadhani, mwezi 3 wa Ramadhani. Tumefunga siku 3. Siku ile ya 3 adhuhuri, mume amekuja msikitini kuswalisha, inna lillahi wa inna ilaihi. Huyu atamaliza eda lini? Mkewe si yeye, Yesu amekufa. Atakayeketi eda nani? Mke. Nitakupigia wewe mfano sasa. Mkewe si Ramadhani tarehe 3, kuna Ramadhani mfungo kwanza, mfungo pili, mfungo 3. Tuko sawa? Yem Ramadhani, si ndio? Jibu mfungo 4 tarehe 3 utampa ofa sana. Ramadhani mfungo kwanza, mfungo pili, mfungo 3. Mfungo 4 tarehe ngapi atamaliza? He, kwani eda ni miezi 4? Miezi 4 na siku 10 jamanini. 13. Haya, 13 amekufa dhuhuri. 13 itamalizika eda ile tarehe 13 eda lamalizika saa ngapi? Magharibi. Siku zote eda lamaliza magharibi kukamilisha miezi 4 na siku 10. Kwa nini tukanena siku 13? Kwa sababu hii Ramadhani maadamu amekufa tarehe 3, hatuangalii Ramadhani tutaona mwezi 29 au 30. Automatically sisi tutakamilisha ngapi? 30 days. Sasa kukamilisha 30 days Ramadhani lazima tuipe siku ngapi? 3. Tutakuwa tumekamilisha miezi 4. Kisha tuongeze siku 10. So hakuna no matter amekufa time gani. Ile time ni kujua iko kwenye siku au imekuja siku nyingine. Manake afao baada ya magharibi ni siku mpya. Afao kabla magharibi ni siku hii. Kama leo, si kesho ni Ijumaa. Alokufa, hey, sauti huko. Alokufa kabla ya magharibi amekufa lini? Alhamisi. Alokufa baada ya magharibi amekufa lini? Ijumaa. Sharia ni hivi ninavyosema namna hii. Tusipekeshe maeda tutakavyo sisi. Hakuna masala ya kuketi kuotolea eda. Ngoja saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi? Tumefahamu nafikiri. Haya hata Waswahili hufanya. Kuta baadhi ya watu usiku wameketi, wao wameshatengeza nini nini, ngojee ikifika pale, haya bismillah, time hiyo ya nne, time ya kushuka eda. Eda hushuka lenyewe, eda halipandishwi. Kwani nani alilipandisha? Jahazi ndo hushushwa na ikapandishwa. Eda lilipanda wenyewe na litashuka.
Kwani wewe ukilala kinuka asubuhi itakuwa haliyashuka mpaka ulishushe? Kwa hiyo eda hushuka kwa siku, si kwa saa. Waweza ukakosea wewe ukaona limeshuka, kumbe na bado. Manake lengo ni nini? Ati ule mwanamke baada ya dakika 5 hangia ingia choni haraka haraka, ingia choni. Ili haya tayari tia shampoo. Sasa si alikuwa hafai kutia shampoo. Sasa haya ipokoe, tia shampoo huko, haya tia ni udi. Hey, ni siku si saa. Mtamwogesha mtu na time sizo. Saa ingiao ni ya nyuya ya kizungu, madude ya kizungu, lakini ya Kiislamu siku huanza magharibi na siku humalizika khalas. Madhhabi ya Abi Hanifa wao wamesema kama mtu amekufa kati ya mwezi ni siku 100, miezi minne. Miezi minne siku ngapi? 120. Ongeza 10. Kwa hiyo siku 130. Wewe keti eda siku 130. Khalas. Yeye kwake sisi kwetu madhehebu matatu, Shafi'i, Maliki, Hanbali, miezi mitatu taifuata vile vile itakavyokuja. Huu mwezi alokufa yeye ukija katikati, khalas utaukamilisha 30. Kisha ukamilisha na siku 10. Nafikiri imefahamika. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.